Wazazi ya Mtume Muhammad, mtume ambaye amesema yeye mwenyewe, innama ana rahmatun muhdat, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, innama bu'ithtu muallima. Maneno haya ambayo ameyatamka na kuyaeleza, nini maksudi ya maneno haya na yanatakiwa yafanywe nini maneno haya ambayo yametoka katika kinywa tahara cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yeye mwenyewe kama alivyosema ni mwalimu, innama bu'ithtu muallima, mimi nimetumwa mwalimu kuja kuwaelekezeni, kuwasomesheni, kuwaambieni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataka niwaambie. Alafu yeye mwenyewe mtume tena anasema bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, kuja kutimiza tabia njema. Alafu yeye mwenyewe tena anasema ana rahmatun muhdat. Iangalie vizuri maneno haya. Je, sisi maneno haya tunayafanyia kazi? Maneno haya ambayo bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yako katika akili zetu, tunapiga dufu, tunaimba. Katika kule kuimba kuna vitu afaali ambavyo vinatakiwa kwa vitendo vifanywe, aigwe Mtume Muhammad ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, kweli katika madarisi zetu tunafanya? Je, katika majumba yetu tunawaambia watoto wetu, wake zetu, kina baba wanatekeleza? Kuna haki ya maneno haya ambayo ameeleza Mtume Muhammad yafanyiwe kazi. Isifikie mahala kwamba tuonekane sisi tunasoma maulidi tu, tunapiga dufu tu, mtu akipita anadharau. Hapana, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam sio kitu cha mchezo. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtetea, inni ara fil manami, anasema inni ara fil manami anni adhahuka, kwa sababu hapa kama Ismail angechinjwa basi mtume asingepatikana. Kama Ismaili hapa angechinjwa, lile kombozi lisingepatikana, basi ile nasla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingekuwa haipo. Fatanaqala hadha an-nur min sulbi Adam wa Nuhi wa Ibrahim hatta awsalathu yadu al-ilmi al-qadim ila man khassasathu bitakrimi abihi al-karim Abdullah bin Abd al-Muttalib dhil qadri al-azim. Nuru ya Mtume Muhammad, uelewe Muislamu kwamba sio kitu cha mchezo. Ilikuwa inapita katika migongo ya manabii au imepita katika migongo ya manabii. Fatanakala, ilikuwa ikigura, Ikitoka kwa mtume huyu inakwenda kwa mtume huyu, min sulbi Adam wa Nuhi wa Ibrahim. Ndio maana leo watu dunia nzima, worldwide, watu wanamswalia Mtume Muhammad, kwa sababu yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtetea Mtume Muhammad, sio sisi, Mungu amemtetea Mtume Muhammad. Na ndio maana ustaarabu umepatikana duniani, watu wanajua kuvaa kwa sababu ya Mtume Muhammad. Duniani watu wanajua kusema kwa sababu ya Mtume Muhammad. Duniani watu wanajua kukaa na wake zao na wanaume zao kwa sababu ya Mtume Muhammad. Yeye ni mwalimu. Ni wajibu wetu tujue natija tunapata katika hizi maulidi, na kweli tunamwiga Mtume Muhammad. Khutba imezungumzwa sana na ustadhi hapa, ndugu yangu ametueleza vizuri tu, amezungumza vizuri tu. Kwa hiyo ni wajibu wetu kila ambapo tunakutana tukumbushane, baada ya kupiga dufu tukiondoka, tumwangalie Mtume kasema nini, Mwenyezi Mungu amesema nini. Mahala popote katika mjumuiko, kama watu hawaangalii natija pale mahala hapawezi kuendelea. Yaani ikiwa watu wameweka mujtama wao pamoja, lakini ikiwa pale mahala pako ovyo ovyo, basi pale mahala hapawezi kuendelea, watakufa tu, kwa sababu hata huyo Mtume alikuwa anakaa Lujna hapo Maka. Lujna ni wapi? Lujna ni mahala ambapo alikuwa akikutana na masahaba, wanazungumza, wanafanya mazungumzo yao, akiwapanga masahaba, akiwaeleza tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Sasa ikiwa leo sisi tunasema tunamwiga Mtume, lakini hatufanyi kama vile Mtume alivyotaka, ndio tunamwiga kweli Mtume? Wallahi hatuwezi kufanikiwa mpaka tubadilike, ili tufanikiwe, tumwige Mtume Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hiyo nimepewa nafasi hii kidogo kuwazungumza ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, kwa sababu mimi ndo mara ya kwanza kuja katika hafla hii. Nimeombwa tu niseme wasemaji wao, nimeona mimi nifikishe message kwamba Waislamu tumuigeni Mtume, Waislamu tuswalini. Jambo la kwanza kuswali. Watu hatuswali, tunafanya mchezo. Swala zetu tunaziachaacha. Mtu anaweza kuswali saa 4 analipa salatul fajr, jua lishatoka. Vipi? Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Sasa wewe unaswalije swalatul fajr saa 4 au saa 2? Vipi Uislamu? Au mtu ametoka katika maulidi akifika nyumbani wakati wa swala fajr, nimechoka bwana katika maulidi jana, si swali sasa hivi. Haiko hivyo, swala hii haiko hivyo. Kwa hiyo Waislamu watukufu, mimi maelekezo yangu na nakuwaombeni kwangu, tumpendeni Mtume, lakini tufanye afaali, vile vitendo vya kumwiga Mtume Muhammad, na vile vile tuswalini ili tukapate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa